Mwalimu, tunawezaje kuwa Wakristo bora na viongozi bora wa kiroho?
Swali zuri. Ili uwe Mkristo bora na kiongozi mzuri wa kiroho, ziko hatua tano unazotakiwa kuzipitia. Hatua ya kwanza
Ndiyo.
ama first investment, ili uweze kufikia kuwa kiongozi bora wa kiroho na Mkristo uliye bora. Ya kwanza, lazima uwekeze katika mambo ya kiroho, spiritual investment. Hii ni hatua ya kwanza na muhimu. Spiritual investment, hapa naongelea uwekezaji wa kumjua Yesu Kristo na kulisoma neno la Mungu. Spiritual investment ni level of understanding na inamaanisha ukuaji wa kiroho. Biblia yote inamuhusu Yesu Kristo, na agizo kuu na ujumbe mkubwa ni kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, watu wapokee uzima wa milele na wasamehewe dhambi zao na wapate nguvu ya kuishi kwa upendo na kuziacha dhambi. Na Biblia inatuambia katika wa Galatia ile sura ya 4 na ule mstari wa 9, anasisitiza ya kwamba tumjue sana Yesu ili tuweze kuyashinda mafundisho manyonge. Lakini pia ni lazima tumjue Yesu, maana katika huyo Yesu tunapata uzima wa milele ama tunahubiriwa habari ya msamaha wa dhambi, na ndiyo kikubwa kilichowekezwa katika neno la Mungu. Kwa hiyo uwekezaji wa kiroho ni lazima uwe katika kusoma neno, lakini katika kumtazama Kristo na kwa habari ya msalaba wake, kufa na kufufuka na kuzaliwa kwake, ndipo utakapoweza kujua maana sahihi ya neno la Mungu ni kumjua Yesu Kristo. Na ili katika kumjua Yesu Kristo ndipo utaweza kuwa na utakatifu kama ilivyoandikwa katika Petro wa pili na ile sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu, ya kwamba uungu wake na ukarimu wake ulituwezesha sisi sote kuwa wakamilifu kama Mungu alivyopenda.
Aha, sawa. Ya pili?
Ya pili ni health investment. Lazima uwekeze katika afya, maana kama ilivyoandikwa katika Zaburi ya 103 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 5, yeye atuponyaye magonjwa yetu yote. Kwa sababu gani Mungu anatuponya magonjwa? Na lazima tuwekeze katika afya, kwa sababu hatuwezi kuhubiri katika roho, tunahitaji kuwa na mwili ili tuweze kuhubiri. Kwa hiyo lazima tuwekeze katika afya ili tuwe na afya njema, tuweze kuifanya kazi ya Mungu. Mwili unahitajika, mwili ni sehemu ya kuwa kiongozi bora, lazima uwekeze katika afya. Na tunaposema health investment, maana yake uangalie kile unachokula, lakini pia ujiepushe na ngono nzembe, upate muda wa mapumziko, lakini pia ujiepushe na kula vyakula vyenye kemikali nyingi, ili uweze kuwa na afya bora na kuweza kuwa kiongozi bora ama Mkristo mwenye afya njema.
Na kufanya mazoezi mwalimu. Ya tatu je?
Ya tatu ni lazima uwekeze katika mental investment. Tunapozungumzia mental investment tunaongelea maarifa. Lazima uwekeze katika maarifa na ujuzi. Kama mlivyoona katika Biblia, hata hema ya Musa, Musa alitakiwa kumtafuta mtu mwenye ujuzi ili aweze kutengeneza hema. Na pia tunaona Danieli alipata neema ya kuwa na ujuzi na hekima na maarifa. Lakini pia tunaona hata Paul alikuwa na ujuzi. Kwa hiyo lazima tuwekeze katika ujuzi, na Biblia inasema usimwache elimu aende zake. Sizungumzie elimu ya theolojia, nazungumzia elimu ya ufundi, elimu ya kawaida. Lazima kanisa linahitaji watu wenye ujuzi na ufundi wa kiinjinia, wa kidaktari na wa kisheria ili liweze kuendelea, ili tuweze kujenga mwili wa Kristo. Kwa hiyo tukitaka kuwa viongozi bora wa kiroho na Wakristo bora, pia lazima tuwekeze katika maarifa na ujuzi, maana usimwache elimu aende zake.
Ya nne je mwalimu?
Ya nne ni economic investment. Lazima kama kanisa tuwekeze katika uchumi. Ile kusema Timotheo pale anaposema watahubirije wasiposikia, watafikaje wasipopelekwa, hilo si tangazo la kuruhusu kutaka tu sadaka za kusaidiwa kupeleka Injili. Lakini tunaona katika Matendo ya Mitume ile sura ya 20 na ule mstari wa 35 hadi 36 anasema katika mambo yote aliwaonyesha kwa kushika kazi namna hii, imetupaswa kuwasaidia wanyonge na kuwakumbuka wahitaji kama Yesu Kristo alivyosema, ni heri kutoa kuliko kupokea. Lakini pia Paulo mwenyewe anasema aliwahudumia watu Wake aliokuwa nao. Paulo alikuwa akifanya kazi, hivyo lazima kama tunataka tuwe viongozi bora na Wakristo walio bora, ni lazima tuweze kufanya kazi. Na Paulo mwenyewe katika Wathesalonike pia anasema asiyefanya kazi na asile. Na Paulo katika Wathesalonike hiyo anakataza wale watumishi wanaotembea katika nyumba kuombaomba. Kanisa linaloombaomba kwa kweli linapoteza ladha, na kiongozi mnyonyaji, kiongozi parasaiti huwa hafiki mbali. Kwa hiyo kama tunataka kuwa viongozi bora na Wakristo bora, imetupaswa kuwekeza katika uchumi na kuwa na uchumi ulio bora kwa kutunza vitu tulivyonavyo na kwa kufanya kazi na kutunza fursa tulizonazo.
Ya tano je?
Ya tano kwa leo ni social relation investment. Ni tuseme ni mahusiano ya kijamii na lazima yawekezwe. Kama unataka kuwa Mkristo bora na kiongozi bora wa kiroho, lazima uhakikishe una mahusiano mazuri na Mungu, lakini na pamoja na wale wanaokuzunguka, kwa sababu friendship ina mtindo wa kutengeneza assimilation. Assimilation ina mtindo wa kutengeneza association. Association inatengeneza impartation. Kwa hiyo unatakiwa uangalie na uwekeze katika jamii ili uweze kuleta impact, lakini pia na watu unaowekeza lazima uangalie. Yesu mwenyewe anatuita sisi ni marafiki zake, na kama marafiki zako hawampendi, marafiki zako wanapaswa pia wampende Yesu Kristo na kuupenda ulimwengu. Ndipo unasema Mungu anasema ukiupenda ulimwengu na kufanya urafiki na ulimwengu, hakika utachukizana na mambo ya kimungu. Kwa hiyo lazima ufanye social investment, lazima uchague marafiki wa kuambatana nao na watu wanaokuzunguka, hakikisha wanakufanya kuwa chombo bora kwa ajili ya utumishi. Kwa hiyo hii ni Biblia Kidigitali chini ya pionia wako Anili Blaster. Tulikuwa tunaangazia hatua tano za kukufanya kuwa kiongozi bora wa kiroho na mwenye mafanikio.
Amina, asante sana mwalimu.